Tuanze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tusome kwa kupokezana Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Tazama mabaya waliponikaribia, walininyang'anya. Wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini.
Neno moja nilitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitalitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Mstari wa tano wote kwa pamoja. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Amini. Washarika ketini.
Imani, walitetea imani, japo mateso waliyapata, walisimama imara. Japo mateso waliyapata, walisimama imara. Japo mateso waliyapata, walisimama imara. Japo mateso.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mathayo 3 mlango wa 13 mpaka 17. Mathayo 3 mlango wa 13 mpaka wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa, Wangu, naye apendezwa naye. Amina. Hilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Nashangaa kabisa. Kanisa tuimbe wote. Nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo Tuimbe wote. Kwa jinsi unavyonipigania Bwana, ninarudisha heshima zangu kwako. Yesu astahili heshima, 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 heshima. Na matendo yako ni makubwa Bwana, matendo yako ni makubwa Yesu kwangu, sina namna ambavyo naweza eleza. Ndio maana nazungumza maneno haya kwako. Wastahili heshima, heshima. Yeah. Yeah. Wewe Bwana, Bwana wastahili heshima. Yesu wastahili heshima na fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kwa namna unavyomhitaji ndivyo anavyokuja kwako. Kwa namna utakavyomhitaji ndivyo anavyokujaza. Rudisha tu heshima, rudisha heshima kwake. Rudisha tu heshima kwake Yesu. Fungua moyo wako tu, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kila aonaye kiu aje anywe. Yesu, tuko hapa. Turudie tena kwa mara ya mwisho. Yesu, Yesu, tunakuhitaji Bwana. Yesu, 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 Yesu. Yesu astahili heshima. Mwadhimishe Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Zungumza na Bwana, pata utulivu wa kuzungumza naye.
Mungu wetu na Baba yetu, tunaendelea kusogea mbele zako na mbele za uso wako. Tunahitaji Mungu upate kusema nasi kupitia neno lako la uzima. Fungua mioyo yetu, e Bwana. Nena na kanisa lako, nena na watu wako. Jaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu, jaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu, tujaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Na Mungu ufungue masikio ya mioyo yetu, useme nasi. Tunakuhitaji e Bwana, tunahitaji nguvu zako e Bwana, tunahitaji mamlaka yako e Bwana. Endelea kudhihirika katikati yetu Bwana. Unajua mahitaji ya kila mmoja wetu Mungu wetu. Endelea kutuonekania mahali hapa Mungu, endelea kusema nasi Mungu, endelea kusema nasi Mungu, endelea kutuhudumia, endelea kutuhudumia e Bwana. Unafahamu kila mmoja wetu, unafahamu mahitaji ya kila mtu e Mungu. Endelea kutuhudumia e Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Na sasa tunakusihi kupitia neno hili la uzima, Mungu useme nasi, nasi tuwe wasikiaji na watendaji wa neno. Ni katika jina lako Mungu wa Utatu tunaomba na kushukuru, amen. Washarika ketini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Ndugu zangu wapendwa, kufuatana na kalenda yetu siku hii ya leo, tunapewa neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 41 mstari wa 14 hadi ule wa 18. Isaya 41 mstari wa 14 hadi ule wa 18. Jina la Yesu.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Amini. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Na kichwa tunachopewa kituongoze katika juma zima hili kinasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi Wakristo tunamwabudu na tunamwamini Mungu mmoja aliyejifunua kwetu katika nafsi kuu tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni imani yetu na ndivyo tunavyokiri katika imani ya mitume, na ndivyo tunavyokiri pia katika imani ya Nikea, na ndivyo tunavyokiri pia katika imani ya Atanasio Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu linatupa maelekezo kuhusu undani wa utendaji wa Mungu. Mchungaji Dr. Martin Luther anaelezea utatu huu kama jinsi tulivyoumbwa, jinsi tulivyokombolewa na jinsi tulivyotakaswa. Kwa hiyo anauelezea huu Utatu Mtakatifu katika hali ya jinsi hiyo, kwamba Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya uumbaji wake. Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo. Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na katika imani ya Atanasio anasema tunamwabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika Mungu mmoja. Imani yetu ya Kikristo inajengwa juu ya ufunuo, jinsi Mungu alivyojifunua kwetu. Tumemfahamu Mungu kwa jinsi alivyojifunua kwetu, si kwa utafiti wetu na wala si kwa akili zetu, ila tumemfahamu Mungu kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe amejifunua kwetu. Katika sura hii ya 41 Ya somo letu la leo. Ukisoma yote unamuona huyu Mungu wa utatu anavyosema na watu wake. Ukisoma mstari wa kwanza kabisa wa sura hii ya 41, Mungu anatuhakikishia ya kwamba katika mazingira ya aina yoyote atakuwa pamoja nasi. Katika mazingira ya aina yoyote Mungu atakuwa pamoja na sisi. Sura hii ina mambo mengi sana ya kujifunza. Mstari wa kwanza, nabii anatumia lugha ya picha kuleta imani na mshikamano kwa watu wake. Anaanza kwa neno Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kwa neno la utulivu. Nyamazeni mbele yangu. Ni Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya. Nyamazeni mbele yangu, neno la utulivu. Watu wote tunahitajika kuwa watulivu mbele za Mungu. Utulivu ni amani na usikivu. Tunapoambiwa tuwe watulivu mbele za Mungu, tuwe na amani, tuwe na usikivu. Wanafunzi watulivu hufaulu vema, bali wasiotulia hupoteza muda wao. Tujitahidi ndugu zangu wapendwa wa Kristo kupata muda wa utulivu na Mungu. Mungu anayo mengi kwa ajili yetu, lakini je, tunao muda wa kutulia na Mungu? Tunatenga nafasi ya mtu binafsi kuzungumza na Mungu? Mungu anayo mengi kwa ajili yako. Mungu anayo mengi kwa ajili yangu, lakini je, unatenga muda wa utulivu wa kuzungumza na Mungu? Unapata muda wa kuingia katika chumba chako cha sirini na kuzungumza na Baba yako aliye mbinguni? Maana neno linasema atakujazi. Atakujazi nini? Anayo mengi kwa ajili yako. Lakini je, unao muda binafsi wa kukaa na kuzungumza na Mungu? Mungu anasema na taifa lake Israeli ya kwamba nimekuchagua wala sikukutupa. Na wakati Mungu anapozungumza na taifa hili, mkumbuke ya kwamba hawa watu wako utumwani. Sasa unaweza ukajiuliza, kama umetuchagua na kama hukututupa, mbona tuko utumwani? Lakini bado neema ya Mungu inawafikia hata wakiwa katika mazingira hayo ya utumwani. Haijalishi umefungwa na dhambi ya namna gani, bado neema ya Mungu ipo, inakufikia na inakuhitaji upate kutubu na kutengeneza. Bwana Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji.
Kama sufu. Lakini anasema hayo yatatendeka tu ukikubali na kutii. Neema ya Mungu ipo. Wakati mwingine Ibilisi anakuambia dhambi hii huwezi kusamehewa, lakini sogea mbele za Mungu jinsi ulivyo. Neema ya Mungu ipo. Haijalishi uko kwenye utumwa wa dhambi gani, bado neema ya Mungu na msamaha wa Mungu upo. Hakika Mungu hakuwatupa milele. Alikumbuka ahadi na upendo wake kwao. Ndivyo anavyofanya kwangu na kwako. Hawezi kututupa milele. Ukisoma sura hii nzima, neno usiogope linajitokeza mara nyingi. Mchungaji Chamshama, naomba usome mstari wa 10 sababu una kipaza sauti. Tuone neno usiogope linavyojitokeza katika somo hili.
Usiogope, kwa maana ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Asante. Mstari wa 13 na wa 14.
Mstari wa 13, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili neno usiogope linajitokeza mara tatu, lakini katika Biblia nzima neno usiogope linajitokeza mara 365. Kwa maneno mengine, kila siku ya Mungu, Mungu anakuambia usiogope. Kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31, Mungu anakuambia usiogope. Nini maana ya neno hili usiogope? Tukilitafakari kwa undani neno hili linamaanisha usalama, linamaanisha kujali, linamaanisha ulinzi, linamaanisha sitara na faraja ya Mungu mwenyewe kwa watu wake wamwaminio. Kwa hiyo kila siku ulinzi wa Mungu uko pamoja na sisi. Kila siku amani ya Mungu iko pamoja na sisi. Haijalishi unapita kwenye magumu ya namna gani. Haijalishi unapita kwenye mapito ya aina gani. Mungu yuko tayari kukusaidia hadi upate amani yake. Anasema usiogope. Yapo mambo ya kuogopesha, yapo mambo ya kukatisha tamaa, na hata wakati mwingine watu walichukua hatua ya kuamua kujiua wakifikiri ndiyo msaada. Ilielezwa kisa cha mtu mmoja, baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, akafikiri ufumbuzi ni kujiua. Akachukua kamba akaondoka, akifahamu ya kwamba kuna mahali kuna mti mkubwa, akaona nitakwenda kujinyonga kule na hakuna atakayeniona. Lakini alipofika karibu na ule mti, akanyanyuka simba akaanza kunguruma. Simba aliponguruma, yule mtu akageuka akaanza kukimbia, akadondosha na ile kamba na huku analia. Akitazama nyuma alifikiri simba anamfukuza, kumbe simba alinguruma tu. Kwa hiyo akaongeza mwendo akakimbia. Alipofika mahali akakuta kanisa liko wazi, akaingia ndani ya kanisa. Akakuta kuna watu wachache wanaomba mle kanisani.
Akafunga mlango wa kanisa, akachukua na benchi akalisogeza kwenye ule mlango. Wakati sasa amekaa, ametulia, anaomba. Wenzake wamemaliza kuomba, wanashangaa mlango umesogezewa na benchi kabisa. Wanamuuliza, mwenzetu vipi? Asema, jamani, kama sio Mungu leo ningekufa. Kwa nini? Anasema ni neema ya Mungu tu, lakini leo simba angeniua. Sasa walipomuuliza kile kisa wakashangaa kwamba sasa kumbe ulikuwa unakwenda kujiua, sasa simba si angekurahisishia? Kama lengo lako ni kwenda kujiua na simba yupo, mambo si yangekuwa rahisi hapo. Lakini bado alikuja kukutana na neema ya Mungu. Aliyozungumzana nao mle kanisani walikuja kumsaidia kwamba ufumbuzi wa matatizo yako si kujiua, ni kwenda mbele za Mungu, ni kusogea mbele za Mungu. Hapo ndipo palipo na ufumbuzi wa matatizo yako. Siku hizi tunasongwa na mambo mengi mengi, yanafadhaisha na hata kukatisha tamaa, lakini sikiliza sauti ya Mungu. Mchungaji Chamshama, naomba usome mstari wa 17 wa Isaya hii 41.
Mstari wa 17 anasema, maskini na mhitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Mimi ni Bwana ninayewasikia. Mimi ni Mungu wa Israeli sitawaacha. Anaeleza jinsi atakavyowapa maji kama ishara ya kuwaburudisha na kuwapa uzima na kuwajali. Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa ya ajabu kwa ajili ya watu wake. Anaahidi kufungua vijito vya maji juu ya milima. Atageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Atapanda miti ya aina mbalimbali jangwani, mahali ambapo hukutazamia kuona mti, mahali ambapo hukutazamia kuona maji. Mungu anasema atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipotupwa katika tundu la simba, waliomtupa walitazamia kwamba simba wana njaa na mara moja watamshambulia, lakini mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Meshaki, Abednego na Shedraki walipotupwa kwenye moto, walitazamia ya kwamba wataungua, lakini badala ya kuona watu watatu wanaona na mtu wanne. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yao. Paulo na Sila wanapotupwa gerezani, walitazamia ya kwamba watawakuta gerezani, lakini wameimba na kuomba, mkono wa Mungu ukawa juu yao, milango ya gereza ikafunguka. Ayubu katika mateso yote aliyoyapata na taabu zote, mwisho aliuona mkono wa Mungu. Sasa pengine ningeweza kujiuliza kwamba kwa mazingira haya ya kijijini niwaombee wapate kazi gani? Pengine ningeweza kujiuliza kwa elimu yao walio nayo niwaombee wapate kazi gani? Lakini Lakini kwa sababu hawakuja kuniomba mimi kazi, wamekuja tumwambie Mungu wapate kazi, mimi nilifanya lile walilolijia. Kwa hiyo tukazungumza na Mungu, na Mungu alivyo ajabu, na sidhani kama mwezi uliisha baada ya maombi yale. Kuna sekondari wakatangaza nafasi za kazi, wanahitaji wapishi, wanahitaji watu wa kutunza mazingira, na walipoomba wote walipata. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya uaminifu wao walidumu kazini mahali pale na wakasomesha na watoto wao kupitia kazi ile walioipata. Tunaye Mungu anayesikia, tunaye Mungu anayejibu, tunaye Mungu anayejua mahitaji yetu. Hatuna sababu ya kukata tamaa na kunung'unika na kuhangaika, na tusogee mbele za Mungu, tumwambie yaliyo mahitaji yetu, na yeye Mungu atatupa sawa sawa na mapenzi yake. Bwana atubariki na alibariki na neno lake. Amina. Yesu, tunakushukuru kwa kuwa mwema. Tunakushukuru kwa kuwa unatupenda. Tunakushukuru kwa kuwa unatujali. Umesema hata majina yetu yameandikwa katika kiganja cha mkono wako. Umesema hata nywele za vichwa vyetu unazifahamu. Umesema unataka kutukusanya pamoja kama kuku anavyovikusanya vifaranga katika mbawa zake. Bwana Yesu, tutendee sisi wa usharika huu wa Makorora hayo, tuendelee kuziona baraka zako. Tunaomba na amani yako kwa nchi yetu. Tunaomba na amani yako kwa bara letu la Afrika. Tunaomba na amani yako kwa taifa la Israeli. Tunaomba na amani yako ulimwenguni. Endelea kutushindia na kutupigania. Tupe imani iliyo hai. Tukutazame wewe Yesu uliyeshinda kifo, dhambi na mauti. Wewe unayejibu maombi yetu. Wewe ambaye hukutuacha. Wewe ambaye hukutazama madhaifu yetu. Wewe ambaye uko tayari kututakasa na kutusamehe. Bwana Yesu, kaa nasi sasa na hata milele. Amen.